Mauza, uza, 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 uza. Mauza, uza, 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 uza. Mauza, uza, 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 uza.
Nadhani kutoka humu ni rahisi. Sio rahisi kama mnavyofikiria.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu.
Sawa, huu ubishani mimi sitaki kuuingilia. Hebu tuangalieni tunafanyaje. Tumeshawafahamu nyinyi mmetokea huko, mlibaka. Na sisi pia mmeshafahamu. Hivyo basi kinachotakiwa tuangalie tunatengeneza huu umoja ili kusapotiana. Na hatuwezi kuwa wamoja kama hatujajua humu ndani tulipokuwa tuko sehemu gani, hii nyumba kuna watu wangapi, kuna vyumba vingapi. Inawezekana sisi tumekaa hivi, kuna upande mwingine huwa vyumba, kuna watu wengine wanaishi, ama kuna upande mwingine kuna vyakula. Kwa hiyo lazima tujue tuko sehemu gani na tujue masharti yao. Tujue ukifanya nini unakuwa nini na nini unakuwa nini. Tunaweza tukasurvive huko ndani na sio kukaa kujibizana jibizana. Ninachokiona mimi tunatumia muda mwingi sana kubishana wenyewe kuliko kubishana na wao. Sijui kama tumeelewana. Wewe umeelewa kichwa maji?
Sasa ngoja niwape mifumo. Sawa kichwa maji. Kwanza, kitu cha kwanza takiwa tupate ramani ya hii nyumba na eneo zima kwa ujumla. Tujue humu tushaingia ndani, je, kunatokeka? Pia tujue hii nyumba ina vyumba vingapi. Sawa sawa.
Hapo umeongea point. Katika siku zote leo umeongea kitu kizuri sana. Kumbe ukitulizwa unakuwa na akili nzuri, eh?
Niite Inspector Mpangulu.
Sawa. Nadhani tunaweza tukaongozana tukuangalia. Hamna shida.
Tulia, nitangulie mimi kwanza. Wewe unajua ramani ya nyumba? Nifate mimi.
Wewe umejulia wapi ramani ya nyumba wakati wote tumeamka tukiwa juu ya mti na tumekimbilia huko? Umeiona wapi ramani?
Kaeni nyuma yangu. Twende. Twende.
Mauza, uza, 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 uza. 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 Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mauza, uza, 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 uza. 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 Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Jamani, kwa upelelezi wangu wa CAI, kwa jinsi nilivyoangalia mjengo, ni mjengo mkubwa sana. Ni mjengo ambao una vyumba 6 hadi 7 na vyoo vya kutosha. Afu hii ramani ni ramani kama za Masaki hivi au Mbezi Beach. Ndio na ramani kama hizi.
Unataka kusema nini?
Yaani kitu ambacho nataka niseme kuwa kwamba isiwe wanatuchezeshea kinyambazongo, yani kwamba ni nyumba moja tu lakini inageuzwa geuzwa. Sisi tunaona kama ni nyumba 7 tofauti tofauti au nyumba 6 ambazo wanasema umehama, lakini inawezekana ikawa nyumba hii moja ila wanaipindua pindua.
Unachokisema inawezekana ni kweli, kwa sababu ukiangalia ramani yake kama zinafanana. Kule kulikuwa kuna vyumba vya kona kona sana, yaani nyumba moja lakini kulikuwa kuna vyumba vingi na unaweza ukapotea ndani ukifanya masiara. Na hata hapa hivyo hivyo, kwa jinsi ambavyo tulivyoangalia ramani kama zinafanana ya nyumba. Sasa mimi nashauri kitu kimoja. Kule tulijaribu kutoka lakini ikashindikana. Tumebadilishwa tena sehemu nyingine hapa. Kwa nini tusijaribu kutoka hapa? Huenda ndo tumeletwa katika mlango wa kutokea.
Ya. Kimoka hiyo kuna muda unaingia afu kuna muda unatoka. Una kitu wewe. Au unasemaje?
Sawa, sina kusikiza wewe kamanda. Maana ndio kila kitu.
Sawa. Sasa inatupaswa tuwe makini. Sasa hivi ndo nimevaa ule uasilia wangu kabisa ukamanda. General Mpalangulu. Kinachofuata
inabidi tuangalie namna ya kutoka kama ambavyo nimesema. Sasa tunatoka wapi? Tutoke ndani ya nyumba afu tuangalie geti lilipo, tujaribuni kutoka.
Twendeni nje basi. Tutokeni nje.
Tangulia.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa nikimuuliza ananigombeza. Paka menikuta hapa nilomsaliti, paka menikuta hapa alonisaliti. Mauza uza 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 uza. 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 Jumba la wafu.
Mnaelekea wapi? Nadhani kutoka humu ni rahisi. Sio rahisi kama mnavyofikiria. Tulijaribu kutoa masharti ila mlikataa. Na ndio maana mnakutana na hiko mnachokutana nacho.
Lakini sisi hatujakataa, sema tu nyinyi hamjatuelekeza vizuri, lakini sisi hatujakataa chochote sisi.
Mimi sijapewa masharti, sijasikia hayo masharti. Sijui labda wenzangu.
Nyinyi mlisikia?
Na ndio maana mnakutana na hiko mnachokutana nacho.
Sawa, basi tusaidieni basi hata chakula, maana sisi huku hatuelewi. Njaa inatuuma, sisi tunakula nini?
Yaani huku kama tulivyoambia, huku ni kuzimu. Miaka nenda miaka rudi. Amuli, amnywi na amufi. Sasa basi, kwa vile nyinyi binadamu mna roho nyepesi, ngoja niwapatie kile mnachokihitaji.
Tulia kwanza. Wewe unakuwa na kelele sana. Afu wewe ndio unasababisha matatizo.
Afande, mchukue basi hata ndizi moja.
Haya, chukua lete hapa.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu.
Huyu ndio hivyo mtaalamu, kama nilivyokueleza. Chuoni nimekwenda, nimeulizia, lakini majibu niliyopata hayaniridhishi. Naomba unisaidie ndugu yangu, niweze kumpata kijana wangu.
Kijana wako yupo. Kijana wako yupo. Ila kijana wako amekwama kwenye jumba la wafu.
Jumba la wafu? Jumba la wafu ni nini? Liko wapi? Na ndio nini hicho? Kafikaje huko?
Ama kweli usiojua sawa na usiku wa giza tu.
Unamaanisha nini?
Mwanao alipo sio kwamba yupo mwenyewe. Wapo na vijana wengi tu, zaidi ya watano.
Wamefikaje huko? Ikiwa mimi najua mwanangu yuko chuoni na anasoma.
Kwenye kufika kila mtu amefika kwenye njia tofauti tofauti. Na wamejikuta akiwa mule ndani.
Sasa nitampataje kijana wangu? Utanisaidiaje?
Sawa, nitakusaidia. Ila gharama zangu utaziweza?
Mimi siwezi kukudanganya kijana wangu. Niko tayari kuuza kitu chochote, hata shamba langu ninalolitegemea nitakuuza. Ili mradi nikulipe pesa yako kijana wangu apatikane.
Sawa, nitakusaidia.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu.
Oa Kimoka changu. Jeshi langu Kimoka.
Nakusikiliza.
Sasa ndugu yangu unawaza nini? Yaani kitu gani ambacho unachokufanya wewe mpaka unawaza? Eh? Mimi sioni sababu ya kuwaza. Tunachotakiwa sasa hivi tufurahie maisha. Sasa hivi tuna sababu ya kupewa kila kitu mundani. Kama leo tumepewa chakula, mchai kutimiza masharti tu. Tunakaa kwenye jumba kubwa kama hili. Umeme unawekwa, hatujui hata nani anaweka. Una vyumba kibao, unajichagulia tu. Unataka chumba sebule, chumba na vyoo viwili. Au unaogopa? Unaona kama vile utaliwa mzigo na popobawa. Eh?
Jumba la wafu.
Siwazi kuhusu hayo yote ambayo unaizungumza wewe. Ila nawaza maisha ambayo nilikuwa nikiishi huko nje.
Unaishi kama Papa Wemba?
Nawaza juu ya maisha ambayo niliyokuwa nikiyafurahia kabla sijaingia katika ile jumba. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kama ambavyo nilivyokuambia. Na mama yangu pia alitumia nguvu nyingi sana kunilipia ada. Lakini cha kusikitisha, siku kadhaa kabla ya kuingia katika chumba cha mtihani ndo nikaingia katika ile jumba. Najaribu kuwaza mamangu atakuwa ananifikiriaje huko nje, nikiwa natambua kwamba lazima taarifa zitakuwa zimemfikia juu ya mimi kupotea kwangu. Atakuwa anaumia kwa kiasi gani?
Nakosa ahueni nafuu.
Lakini licha ya hivyo, Nawaza juu ya Madam Cleo.
Madam Cleo? Huyo Madam Cleo ni nani? Eti
amekuwa akinisumbua sana. Rafiki yangu Fami ndiye ambaye amekuwa akihitaji kuingia kwenye mahusiano naye. Mimi niliingia kwenye mahusiano naye kwa bahati mbaya tu, na sikuwahi kuwazaga. Kilichoniponza mimi ni ule mkoba na wema wangu.
Umalaya tu. Kuoga kimwili kidogo chimbamba, lakini malaya moto.
Hii dawa unatakiwa ukaiweke kwenye jumba la wafu nje ya geti.
Nitaijuaje hiyo nyumba ya wafu?
Ungekuwa mfuko wako unaruhusu fahamu moja kwa moja. Ila kwa kuwa mfuko wako hauruhusu, inabidi tu nikubadilishie masharti.
Sawa.
Hilo sharti unatakiwa ukaiweke hii dawa kwenye mbuyu mkubwa sana. Sawa?
Ndio.
Hakikisha hii dawa unapoenda kuiweka hakuna mtu ambaye anayekuona.
Sawa.
Na hata wewe mwenyewe haitajiki uione hii dawa. Ukifanya tofauti na hii nilichokuelekeza, hata mimi kitaniletea madhara. Kwa hiyo nakuomba uwe makini sana.
Sawa.
Umenielewa? Lakini
nimekuelewa mtaalamu.
Nahitaji uwe makini sana.
Sawa.
Ili hata mimi nisije nikapata tatizo. Kumbuka hiyo dawa hatakiwi kuiona kiumbe yoyote, na unapoiweka hakikisha usiangalie nyuma. Tumeelewana?
Ndio.
Unaweza ukaenda.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. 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 Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza. Paka menikuta hapa nilomsaliti, paka menikuta hapa alonisaliti. Mauza uza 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 mauza uza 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 uza.
Oya mama.
Sasa hizi mwanangu.
Oya, mestaki salamu. Vipi sasa kwenye majumba ya watu saa 8 za usiku? Shida nini?
Nimeona usiku huu kidogo nijilaze hapa, asubuhi kukipambazuka nitaondoka.
Sasa sikiliza.
Ndiyo baba.
Huruma sio malezi. Mimi ninachohitaji kitu kimoja tu. Uweke kila kitu ulichokuwa nacho hapo chini, mimi niondoke navyo.
Mwanangu mimi sina chochote hapa.
Wewe unasemaje? Hauna chochote nini? We mama.
Jamani nisaidie mimi. Nisamehe baba.
Sikiliza nikwambie. Mimi sio 32 wala 45. Mimi 40 toa 9. Toa kila kitu hapo.
Mwanangu sina lolote, sina chochote mwanangu.
Afu we mama, kitu bwana. Leta iko.
Jamani, jamani mwanangu wewe. Mwanangu wewe. Dawa yenyewe mwanangu nitampata wapi mimi jamani? Jamani sasa tutafanyaje jamani? Mbona
Mauza uza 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 uza. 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 Jumba la wafu. Nakosa ahu e ni nafuu. Jumba la wafu. Nakosa ahu e ni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma. Jumba la wafu. Nakosa ahu e ni nafuu. Jumba la wafu. Nakosa ahu e ni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauza.